Naam. Ni wakati basi tuingie kwenye Pitapita za kwangu, nami hapa VMM ukipenda Victor Mandala, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha siku hii bana weekend nikafika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nikugusia tu kwa kiduchu. Nikaanzia kule Garsen kule Tana River. Nilienda kule Garsen kule Tana River, na nilipofika kule kuna jamaa mmoja wa hapa alivamiwa na jeshi la nyuki alipokuwa nyumbani kwake muda mfupi tu baada ya kugombana na mwanadada aliyeshukiwa kuwa ndio mke wake ama mpango inaitwaje, walikuwa na mpango wa kuoana. Kwa hivyo basi walipotofautiana na wakagombana, unaona wewe uko na mtu unapanga kumuoa na mmejuana vizuri, mmejuana vizuri kwa muda. Kwa hivyo basi alipofika mahali akaona huyu hapana, kumbe huyu mzee anapanga kuoa mwanadada, kumbe naye ana mke nyumbani. Kwa hivyo akafika mahali akagundua, akaona hapana, hii kuwa na mambo ya kuwa na uhusiano mwingine wa kando hapana. Kwa hivyo akaamua wacha niachane na huyu niendelee na familia yangu. Alipoamua hivyo na wakagombana na huyo mwanadada, wakagombana, mzee akiwa tu kwake nyumbani akajua hajui, akavamiwa na nyuki, kundi la nyuki. Hey. Sema witchcraft is real my friend. Haya, mtafute Kristo, la sivyo utajua hujui. Kwa hivyo kitendo hicho kilitokea baada ya kukorofishana na mwanadada huyo kwa kukataa kumlipa pesa ama kumlipia, walikuwa wameahidi wamemlipa pesa ambazo alimkopesha. Kwa hiyo basi ikawa ndio hayo. Haya yalifanyika wapi? Kule Garsen, Tana River. Nikatoka kule nikavuka moja kwa moja mpaka eneo la kule Kapreres, inaitwa Kipreres Bomet Mashariki. Kipreres Bomet Mashariki, kuna jamaa mmoja wa hapa pia alitishia kumwanika buda mmoja anayeshiriki naye kanisa moja kwa kutumia simu yake kumtumia hela kimada mmoja, ambao duru zinasema kwamba mzee huyo hataki mkewe kujua kuwa huwa anatumia donge fulani, dada fulani, mama mwanadada fulani ambaye basi si mkewe. Kwa hiyo basi jamaa akaangalia. Kwa hivyo kila wakati wakienda kanisani anachukua pesa anaweka kwa simu ya huyu jamaa, alafu anatumia hiyo simu kutuma pesa kwa mwanadada mwingine ambaye si mke wake. Kwa hivyo jamaa akafika mahali akaanza, hii nayo imezidi. Kwa hivyo basi wewe nitakusema. Kwa hivyo alitishia kumsema kwa sababu ndio amlipe, ama kwa sababu ameona dhambi zimezidi. Maana nawe uko kanisani, mbona uwe mtu ambaye si mwaminifu kwa ndoa yako? Unajua ni jambo la kushangaza sana. Watu tuko pale tunasema oh, walokole tumeokoka, lakini ndio huyo basi una uchwara uchwara. Wacha nikwambie, siku ya 40 yaja, wacha tuwe na uaminifu, la sivyo utapatikana tu. Naam, nikatoka kule basi eneo la Bomet Mashariki, eneo la Kipreres, nikavuka mpaka nikarudi kule pwani, kule Diani, kule Kwale, ambapo mwanamume mmoja atapeliwa mamilioni ya pesa kule, ambapo inasemekana alipoteza mamilioni ya pesa kwa kudanganywa na matapeli kuwa wangemuuzia ploti katika ufuo wa bahari. Mzee alikuwa na nia ya kununua ardhi iliyo karibu na bahari ili kujenga nyumba ya kifahari. Inadokezwa kuwa alianza kutafuta ardhi mtandaoni, vile aliweka namba yake ya simu kwa aliye na ardhi ya kuuza ufuoni kuwasiliana naye. Basi siku mbili baadaye alipokea simu na kufunga safari hadi Mombasa alipopatana na majamaa. Na tafadhali usio kuweka tu simu namba yako peupe wakati unataka kitu kama hicho. Matapeli ni wengi, matapeli ni wengi, utajipata pabaya. Kwa hiyo mzee aligongwa pesa bana, akauziwa shamba yenye haiko eti ufuoni mwa bahari. Haya, chunga sana when the deal is too, too good pia chunga zaidi. Naam, nikavuka nikasema basi nitoke kule, nikavuka mpaka Bahati Nakuru. Eneo la Bahati Nakuru nikapata pia kuna kioja kilitokea, kizaazaa kilizuka katika ploti moja mtaani hapa, jamaa alipomfukuza mkewe ambaye akimlaumu kwa kupenda anasa. Yani jamaa ameoa mke alafu anamfukuza anasema wewe unapenda anasa sana, unapenda hata umeniharibia pesa, umefanya nimefilisika, unapenda raha sana. Kwa hivyo jamaa anafukuza mke wake, kisa na maana anamwambia umependa pesa sana, kwa hivyo umefanya nilikuwa mdosi, nilikuwa tajiri, na hii kupenda penda kwako kwenda out na nini kumefanya nimekuwa maskini. Kwa hivyo fanya hivi, kanyaga kubwa kubwa, ishia. Vijana unapooa, haya chunga sana. Kuna mmoja alisema, ukisikia anakwambia mimi huwa anaenda tu hoteli zile kubwa kubwa, siendi tu hoteli tudogo dogo, anza kujipanga, angalia mfuko wako. Haya, nimalizie katika eneo la Nyeri mjini ambapo nilikuwa, ambapo basi kunasemekana kwamba mwanadada mmoja wa hapa amefanya mumewe kuwa yaya akimlaumu kwa kukataa kutafuta kazi. Habari zinasema kuwa mkewe alifuta kazi msichana wa kazi na kumwagiza jamaa awe akifanya kazi ya nyumbani. Habari Zasema kuwa jamaa alipomwaga unga katika kampuni aliyokuwa meneja, alitulia nyumbani huku akiacha mkewe kujukumikia familia kila kitu. Kwa hivyo mama ndiye anafanya kazi, mzee yeye alipofutwa kazi na alikuwa meneja kwa kampuni moja. Kwa hivyo alipofutwa kazi akaamua kaa pale nyumbani, mama anatafuta pesa tu, mama anafanya kazi tu, mzee amekaa pale ni remote tu, remote tu. Mzee akasema oh, akaamua mjakazi akamfuta kazi, akasema mzee, wewe ndio utabaki kuchunga mtoto, maana hatulipi pesa huko na wewe uko tu hapa utafuti kazi, umekaa tu, watu wakutaka kupewa tu. Akamwambia basi utakaa. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.